Bwana, leo ndo siku ambayo Ringo Sabufa amefanikiwa kufunga ndoa na sasa tunakwenda kupiga naye story hapa ndani ya PTV Tanzania. Nadhani mtazamaji unafahamu kabisa vijana wengi wamekuwa waoga kweli kweli kuingia kwenye ndoa, lakini Ringo Sabufa ameonyesha mfano kwamba kila kitu kinawezekana. Uoga siku zote sio mzuri. Ameingia kwenye ndoa rasmi kabisa Ringo Sabufa. Tupige naye story hapa usiku huu. Bwana Ringo, hongera sana.
Nashukuru Mungu bwana, ni jambo la kumshukuru Mungu. Tumeiona siku ya leo ni siku muhimu na ni siku ya furaha yetu, na mimi na mke wangu, familia, marafiki wanaotupenda, basi ni jambo la heri kwa kweli.
Jambo la heri kabisa.
Naam, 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 naam. Ni kweli.
Labda unadhani kwa nini vijana wengi wanaogopa kuingia kwenye ndoa?
Mimi nadhani kila mmoja ana sababu zake. Kila mmoja ana sababu zake, lakini wengi mimi naonaga wanasema hivyo, wanazungumzia ugumu wa maisha.
Ni ugumu wa maisha.
Au wengine wanasema ukioa unazidi kuongeza majukumu, sina nini, umeelewa sijui eh? Kwa hiyo mimi nawaambia wasiogope, kwa sababu ukiwa peke yako ndo unatumia majukumu nani pesa nyingi, mimi naamini hivyo. Kwa sababu wewe unajua harakati za kuishi mwenyewe. Ukiamka asubuhi utataka kwenda kula kwa mama ntilie, labda kama unakula chapati mbili au tatu, unaweza kukuta asubuhi tu peke yake umeweza ukaacha 1500 au 2000. Mchana unaweza ukaacha 4000 au hata 5000, usiku hivyo hivyo. Unaweza kwa siku ukatumia hata 20,000. Lakini ukiwa na mke wako mnaweza mkanunua labda mchele kilo 10 au mkachukua unga kilo 10 mkaweka zenu ndani, mafuta nini, la tu. Umeona gharama inakuwa hapo hamna, kama mahesabu yao nilivyokupigia. Utarudi nyumbani utakuta umefuliwa, umeelewa, umepikiwa. Sasa shida ya nini tena? Ikiwezekana unaweza ukashangaa unaenda kuogeshwa kabisa.
Ringo bado na mambo kweli.
Naam, naam.
Nimeona mtumishi wa Mungu Masanja ambaye ndo askofu aliyekufungisha ndoa Ringo.
Mimi nimezoea kumuita baba yangu wa kiroho. Maana nikimuita Masanja kwenye kazi zetu, lakini pale yuko kwenye wadhifa mwingine. Unajua yule ana cheo kikubwa huko mbinguni. Unajua tena wenzetu ana cheo. Unajua Mungu akimtumia mwenzako ana cheo kikubwa kuliko wewe mwenye cheo duniani hapa. Kwa hiyo mimi ndo maana namheshimu sana. Naam.
Askofu Masanja amezungumza kwamba siku zote ukiingia kwenye ndoa ndo wale watoto wakali sasa wanaanza kujisogeza na salamu zinaongezeka.
Naam. Amezungumzia kitu ambacho mimi kimenigusa, hilo ni kweli, kwa sababu niseme ni shetani, kuna yale majaribu yale, unajua eh? Kuna mwingine anaona mbona ametoka. Unajua shetani anapendaga kumuona mtu anaharibikiwa. Akishakuona umeenda sehemu njema, unamtumikia Mungu, umeishi sasa vyema, umeepuka zinaa na nini, shetani anataka kukuharibu tena, kukutoa nje, kukufanya uwe kama zamani. Kwa hiyo hao wote wanaokuja ni kama ni maibilisi tu, inakuwaga ni hivyo, kama wanatumiwa. So yule mtu ni ibilisi, bali mtu anakaa, ibilisi anakaa ndani ya mtu. Naam.
Labda wakati hujaingia kwenye ndoa, changamoto gani ambazo ulikuwa unakumbana nazo hasa kwenye mahusiano?
Mimi kiukweli, mke wangu nayemuoa, watu wengi wanajua tofauti, lakini sasa hivi nipo naye huu mwaka wa 8 sasa hivi, kabla hata hatujaoana. Kwa hiyo mimi nilikuwa bado kama niko ndani ya ndoa tayari, kwa sababu anasema hata ukiwa tayari mke wako umemtolea mali kwa wazazi, ile tayari kama ni ndoa kabisa ambayo imepitishwa. Umeelewa sijui eh? Kwa hiyo mimi mke wangu niko naye muda mrefu. Kwa hiyo mimi nilikuwaga sina mambo mengi. Hata marafiki zangu wanaonizunguka wananijua, wanajua Ringo hana mambo mengi kabisa.
Nakumbuka wakati unaweka wazi swala lako la kuingia kwenye ndoa, wengi hawakuwa na imani kulingana na ulivyo comedy, lakini hatimaye jambo ndo hili limekamilika. Je, unawaambia nini wale watu ambao walikuwa hawana imani na wewe?
Mimi niwaambie tu kwa maisha yanawezekana. Yaani Ringo kwenye comedy ni Ringo pale yuko kazini, lakini mwisho wa siku pia mimi ni baba, natakiwa tu niwe kama raia kama mtu mwingine. Kwa hiyo wasio na wasiwasi, comedy tu ni kazi, lakini mwisho wa siku mimi ni baba kama mababa wengine. Ndio maana leo huyu unamuona mtu wa baba yetu wa kiroho pale Emmanuel Mgaya, leo hii pale ni mtumishi wa Mungu, Mungu amemuita.
Lakini bado anaendelea na kazi yake. Kwa akija huko anaendelea na majukumu aloitiwa, lakini akienda huko anaendelea na majukumu yake.
Masanja Mkandamizaji ambaye ni mtumishi wa Mungu amezungumza kwamba kuna mambo ambayo huwa yanapelekea ndoa kuvunjika, hasa kunyimana unyumba. Hii wewe unazungumziaje Ringo?
Amesema
Yaani ndoa nyingine zinavunjika kwa sababu ya kunyimana unyumba, mambo ya tendo la ndoa.
Kweli ndio, au umezungumzia lile kanisani, si ndio? Amesema ukweli, unajua ndio maana watu hawajajua kwa nini mimi nipo kwa Masanja pale na nasali, umeelewa sijui eh? Kutokana Masanja anafundisha mafundisho ambayo wewe yanakuingia kiukweli kabisa na yuko wazi. Umeelewa? Kama leo umeona pale hajaficha ficha, kweli ndoa nyingi zinavunjika kutokana na matatizo kama hayo. Mfano mtu amekaa na mke wake labda miaka 6, miaka 5, matokeo yake sasa anamchoka mke wake, akishaenda kukimbilia nje huko, akija kwa mke wake yale matatizo kama uliyozungumzia hapo, anakuwa kama hana mpango na mtu wake. Umeelewa? Kwa mwisho wa siku kesi zinakuja kama hapo, ndio nakuta sasa mwanamke anatoka nje, mwanaume anatoka nje. Lakini ukiwa na mtu wako tulia naye. Umeelewa sijui? Nenda naye vizuri tu, maisha yataendelea, yatakuwa poa tu. Naam.
Neno gani ambalo alishawahi kukwambia mkeo kwamba Ringo nimekupenda, na neno hilo mpaka leo nalikumbuka sana?
Yaani
Mke wako alikwambia neno gani ambalo lilikupa imani kwamba huyu ndo kweli mke sahihi kwako?
Mimi niseme mke wangu uvumilivu tu. Kimesababisha mimi nimpende mke wangu ni mvumilivu, kwa sababu mimi mwanamke nilikuwa namhitaji kwenye maisha yangu awe na vitu vya msingi kama vitatu hivi. Kwanza kabisa awe anayemheshimu Mungu na kumpenda na kumtumikia kwa moyo wake wote. Alafu la pili aniheshimu mimi kama mumewe, kwa sababu kama unavyojua sisi wanaume tumeumbwa kuwaongoza wenzetu, nao ni wasaidizi wetu. Kwa hiyo wao wanatakiwa watutii sisi. Kwa hiyo hivyo vitu vyote mimi mke wangu anavyo. Lakini la pili kuwa ni mvumilivu, la tatu ni mvumilivu kama nilivyokuambia. Ana uvumilivu kiukweli.
Bwana, shukrani sana Ringo Sabufa, nikutakie kila laheri katika safari yako hii ya ndoa.
Na mimi nashukuru sana PTV. Mimi nashukuru nyewe, yani hamwezi kunitupa, siku zote mpo na mimi. Mungu awabariki sana. Nawapenda sana, unajua. Tupo pamoja sana.
Labda mpe neno moja nabii mkuu au nabii mkuu umemwambia neno gani?
Nampenda sana babangu wa kiroho, nabii mkuu, nampenda sana kwa sababu bado pia tunakumbuka sana au nakumbuka sana. Nakumbuka sana mafundisho yake, baraka zake ndio hizi zinazosababisha mpaka sasa hivi tusonge mbele. Tusonge mbele. Kwa hiyo nampenda sana. Naam.
Bwana, huyo ni Ringo Sabufa amezungumza ndani ya PTV Tanzania baada ya kufunga ndoa siku hii ya leo katika kanisa la Askofu Masanja Mkandamizaji. Nadhani wengi mmeona na mmeshuhudia mambo mengi ambayo yametokea pale siku hii ya leo, na hii ni PTV Tanzania. Shukrani sana mtazamaji kuwa nasi.
Hey, hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.